Watu wengi hawakutarajia kwamba wimbo ya Tetema yake Rayvanny hii remix ingeweza kuwa wimbo kubwa kiasi hii. Okay, so Rayvanny ameweza kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz ambaye aliiweka baada ya kutoa wimbo yake ya Wa. Okay? So Diamond akitoa wimbo yake ya Wa aliweza kufanikiwa kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 kwa siku moja. Lakini Rayvanny leo hii kupitia collaboration na T-Series kutokea kule India, ambayo ni kampuni ambayo inafanya movies pamoja na nyimbo kutokea pale, wameweza kumfanya Rayvanny kuweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz, okay? Hiyo kampuni ukweli ni kampuni ambayo imegrow, iko na more than 300 million subscribers. So wonderful, okay? So Nora Fatehi akiwa na Rayvanny wameweza kufanya makubwa sana kwenye hiyo wimbo. Ukiangalia wimbo quality iko very juu, iko juu zaidi, alafu mpangilio wa wimbo pia iko level nyingine. So Rayvanny anazidi kufanya makubwa. So watu wengi walidhani pengine hiyo wimbo ya Rayvanny ya Tetema remix inaenda kuwa ni wimbo tu ya kawaida, wimbo ya kuboko kwa sababu washaizoea, okay? Kulingana na wimbo ya Maluma. You know, Maluma akifanya wimbo remix ya Tetema na Rayvanny kidogo ilipoa, haikuwa na style ambayo imeweza na maudhui ambayo imeweza kuweka kwenye hii video kuifanya iwe level nyingine, jinsi imekuwa level nyingine sasa hivi. So hiyo wimbo ya Tetema remix iko na more than 1.2 million views in less than 5 hours. Can you imagine? Je, ikifika 24 hours kuna uwezekano ililala na more than 10 million views in 24 hours. So huyu kijana anazidi kufanya. So ukweli usemwe kwamba Rayvanny ameweza kuprove kwamba ni msanii wa international, okay? Kwa sababu kuweza kuchaguliwa na kuweza kufanya collabo na kufanya na kampuni ya T-Series is not a joke, because hasa wasanii wakubwa kama kina Diamond wametamani this opportunity na hawajawahi fanikiwa kuipata, okay? So huyu kijana mwenye anaitwa Rayvanny amejaribu sana, kwa sababu umeona mpaka kwa amekuwa aki break records ambazo Diamond mwenyewe babake hajawahi break, kumaanisha Rayvanny ni level nyingine, hafai kupimanishwa na wasanii wengine our local, okay? So ukiangalia hii video, oh, ikienda like minutes kidogo more than 100,000 views inaongezeka, kumaanisha there is a possibility before kesho asubuhi hii video iweze kufika like 10 million views ama even more, okay? Because tunaona hii TV series subscribers ambao wako nao ni ya kidunia ambayo inatazama dunia mzima. So hii wimbo imeweza kumweka Rayvanny kwenye level nyingine, dunia nzima inamwangalia, dunia mzima inamtegemea kwenye inaanza kuweza kumfollow, na kuna uwezekano mkubwa hii wimbo tu iweze kuincrease subscribers wa Rayvanny because watu wataenda kumsearch, watu watamtafuta na Rayvanny anaenda kuweza kupokea credit sana kutoka kwa hii wimbo. So what do you think about Rayvanny na wimbo yake mpya ya Tetema remix ama Oh Mama Tetema? Unaweza kutuachia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Tech Africa toka Hema Moja TZ. Bless.